Na mtazamaji, habari za hivi punde ambazo zinaweza kujiri ni ya kwamba maafisa wa polisi wameweza kulazimika kutumia nguvu nyingi kwa kutawanya wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance ambao waliweza kutumia mawe kuvunja gari za polisi, huku kitendo hicho kikikasirisha polisi waliokuwa wameweza kushika doria katika eneo hilo. Na baada ya tukio ya watu wa mrengo wa Azimio la Umoja kuvunja gari la polisi kutumia mawe, hii imeweza kulazimu polisi waweze kutumia mbinu ya kurusha vitoa machozi ili waweze kurejesha amani katika eneo hilo la Kibera. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Naam, utaratibu huo umeweza kutokea baada ya kitendo hicho cha vurugu kutokea katika eneo hilo, na hii imeweza kujiri siku moja baada ya Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na serikali yake Kenya Kwanza kwa ujumla kuweka wazi ya kwamba hawataweza kuruhusu maandamano ambayo yataweza kuongozwa na kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuleta vurugu katika taifa hili la Kenya. Pia baada ya Mheshimiwa Rais William Ruto kuweka wazi ya kwamba hajaweza kutambua siku ya Jumatatu kama sikukuu kama ilivyodaiwa ama kusemwa na kinara wa upinzani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na imeweza kubainika kwamba endapo vurugu hiyo itaweza kutokea jijini Nairobi, hivyo basi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na mrengo wa Azimio la Umoja hawataweza kufanikiwa kutumia vurugu hiyo kufika kwa ikulu ya Mheshimiwa Rais William Ruto kama alivyokuwa ameweza kupanga hapo awali. Na ningependa uweze kufahamu kwamba baadhi ya viongozi na wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja wameweza kushikilia kauli ya kwamba siku ya leo ni lazima waweze kuandamana kuelekea ikulu kama ilivyokuwa imeweza kuratibiwa hapo awali. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kudrop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.